Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amewataka wataalamu wa masuala ya lishe na urutubishaji chakula kuwa mstari wa mbele katika kutoa elimu ya virutubisho kwa wananchi. Makamu wa Rais amesema hayo leo wakati wa ufunguzi wa mkutano wa siku mbili wa kitaifa kuhusu urutubishaji chakula uliofanyika jijini Dar es Salaam.
Wataalamu wawajibike, tuzuie, wawajibike, lishe nzuri iende kwa watu, lakini nanyi wawajibikeni kwa upande wenu. Wazazi wenzangu, kama nilivyosema kabla kwamba uwezo wa Mungu upo, lakini na utaalamu upo. Kwa hiyo imani yangu kwamba nyinyi mtakuwa mabalozi wa utaalamu. Unapokuwa na jirani yako, ndugu yako, mwenzio, mwambie yale unayopata unapoattend, unapokuja kwenye mikutano ya aina hii, unapokwenda dispensary na kuambiwa yale mnayoambiwa, fursa zilizopo, kwa sababu wengi wetu huko vijijini wakipata watoto wa aina hii, Mungu anajua, sijui kama wanabaki nao au wanawamaliza. Kwa hiyo waambie hiyo sio mwisho wa kila kitu, hii ni zawadi kutoka kwa Mungu.
Mama Samia amesema ukosefu wa upatikanaji wa vyakula vyenye virutubisho unaweza kuathiri taifa, hasa wakati huu nchi inapoelekea kuwa Tanzania ya viwanda.
Kwanza, kuhakikisha matunzo ya watoto. Waziri amesema hapa tumeongeza bajeti kutoka ilivyokuwa mpaka bilioni 11. Lengo letu kila mtoto wa aina hiyo afikiwe na huduma fulani ya kumweka vizuri, ya kumpa lishe bora, ya kumpa dawa zake. Hilo ndio lengo letu serikali, na tutaendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo nanyi wajibikeni upande wenu.
Tanzania ina asilimia 34 ya watoto wenye udumavu pamoja na magonjwa mengine kama mgongo wazi na vichwa vikubwa kutokana na lishe duni.
Naye Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu amesema serikali itaendelea kusimamia sera ili kuhakikisha kuwa swala la upatikanaji wa lishe bora unaendelea kuwa kipaumbele.
Naam, kutoka Dar es Salaam tuelekee sasa mkoani Kagera ambapo zaidi ya wananchi 80 wamekutwa wakiishi na kufanya shughuli za kilimo ndani ya hifadhi ya msitu wa Nyantakara uliopo wilayani Biharamulo mkoani Kagera, licha ya agizo la serikali la kuwataka kuondoka katika maeneo ya hifadhi mwezi Machi mwaka huu.
Uwepo wa wananchi